Asifiwe. Hebu unisalimie hewani nione hivi bwana watu wa Makuyu. Hey. Allah. Asanteni sana. Basi watu wa Makuyu, mimi nimefika hapa leo Maragua, kaunti yetu ya Murang'a, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya hapa Murang'a. Na niko na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mlinieleza ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima hapa Maragua. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa. Serikali ya Kenya tumetafuta pesa kutoka wahisani na kutoka kwa budget yetu, na hapa Murang'a tumewapatia bilioni 1.2 ya stima ya watu wa Murang'a. Neguo, kuanzia leo sasa tutaweka stima kwa manyumba 16,000 mpya, na niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi, niko hapa na PS wake Bwana Wachira. Hawa jamaa wawili, huyu Opiyo Wandayi na huyu Wachira, sasa ndio watafanya hiyo kazi, na hapa nje tumeanzisha hiyo kazi. Tunaelewana? Vile nimesema, stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Hata kama nyumba yako sio ya ghorofa, hata kama sio ya mawe, bora mahali unaishi uwekewe stima, utakuwa unajipanga baadaye. Neguo, tumeelewana? Na ndio sababu hiyo wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Murang'a. Hapa Murang'a ilibaki nyuma kidogo kwa sababu kwa mambo ya stima, na ndio nimesema tufanye affirmative action ili tuweke pesa watu wengine 16,000. Na mimi nataka nikuambie wewe Bwana Opiyo Wandayi, katika hiyo awamu ya pili ambayo tunapanga, mimi nataka uongeze milioni 400 ingine ya watu ya hapa Murang'a ili tuweze kuongeza manyumba zaidi ya watu wa hapa wapewe stima. Neguo. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Maragua kwa sababu ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana muko? Nataka munisikize vizuri vijana wa hapa Maragua. Katika mipango ya serikali tuko na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kati ya hiyo mipango 4 ni hii program ya affordable housing. Hapa mimi nimekuja kuanzisha program ya kujenga manyumba 760, na tunahitaji vijana karibu 1,000 wa kufanya hii kazi hapa. Kijana mwenye anafanya plumbing, ule mwenye anafanya carpenter, ule mwenye anafanya mason, ule mwingine ambaye amefanya electrician, wale wengine wote wamesomea kwa polytechnic, hata watu ya mkono wanahitajika hapa. Vijana wa hapa muko tayari kwa hii kazi ama muko tayari? Muko tayari? Na ya pili, nimeongea na wabunge wetu wote wa Kenya, akiwemo mbunge wenu huyu bwana Madam wa Maua, na tumekubaliana. Nataka wazazi munisikize vizuri, kwa sababu hawa vijana wetu tumewasomesha na bidii, tumewasomesha na pesa nyingi, na tukiwasomesha lazima pia tupange vile watapata kazi. Ni kweli ama si kweli? Wale ambao watapata kazi katika program yetu ya affordable housing, pia tumeweka program ya digital jobs. Mimi nataka vijana wanisikize. Hawa waheshimiwa, kila ward tunajenga ICT hub, kwa sababu pale kwa ICT hub tunaweza kupanga ajira ya digital jobs ama kazi katika mitandao yetu, kwa sababu kuna kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Ufaransa UAE na sehemu zingine za dunia ambayo wanahitaji vijana wa kufanya kazi waliosoma kama hawa wetu wa Kenya, na wanaweza kufanya kazi hiyo wakiwa hapa nyumbani katika sehemu ya mitandao. Na ndio sababu tumekubaliana na tumetoa pesa kama serikali, hawa waheshimiwa watujengee ICT hub. Serikali tutaweka kompyuta, serikali tutaweka internet, tutaunganisha stima na tutaleta waalimu wa kufundisha hawa vijana, ili hawa vijana wafanye kazi mitandaoni, waweke pesa mfuko, twende Kenya tusukume iende mbele. Vijana wa hapa mnanielewa jameni? Mimi nataka nikitoka hapa mufuatane na wajumbe wenu, muwaulize wapi ICT hub yetu ya hapa wodi fulani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa leo. Program hii ya affordable housing, manyumba haya tunajenga sehemu yote ya Kenya. Ile manyumba tunajenga ni 150,000 inaendelea saa hizi, na vijana zaidi ya 250,000 wameajiriwa katika hiyo program, kwa sababu we must think about how to employ the young people of Kenya even as they get out of the education system. Tumekubaliana jameni? Watu wa hapa Makuyu tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena kwa sababu ya mambo ya barabara, si ndio? Huyu Kang'ata wa Marua akuje, si ndio? Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya barabara. Kuna barabara imetusumbua hapo sana ya kutoka pale Bombo kuja mpaka hapa kwa Dhamaki, si namna hiyo? Na hiyo barabara nimetoa amri leo. Tulikuwa tumetangaza kandarasi, lakini ilikuwa imetangazwa nusu. Sasa nimetoa pesa ya kutosha itangazwe hiyo barabara yote na ijengwe na ikamilike ndani ya mwaka moja. Neguo, hapa nyuma yetu tuko na KMTC. Munataka KMTC ijengwe? Munasema ijengwe hapa nyuma? Kwanza ngoja. Kwanza kabla hatujajenga KMTC, mimi namwambia mama wetu Alice Wahome hapa, hii hospitali yetu ya Makuyu iko hapa, inahitaji kupanuliwa, si ndio? Sasa wewe mama, panga ule contractor anafanya hii affordable housing, kwa sababu watu tunawaongeza hapa familia 700 na watahitaji hospitali, si ni kweli? Sasa vile unajenga manyumba hapa, hiyo hospitali enda upanue hiyo hospitali ikuwe kubwa zaidi. Mimi naidhinisha tuweke pesa milioni 40 ya kupanua hospitali yenu ya hapa Makuyu. Sawa sawa. Alafu sikia sasa madam, hawa watu wa hapa Makuyu kupitia kwa mjumbe wao walikuwa wamenieleza ya kwamba wanataka KMTC ijengwe, si ndio? Mnataka mahali ya watoto watasomea udaktari na nursing, wauguzi ndio watusaidia hospitalini. Bas, sasa hiyo mimi nitatoa pesa sasa ingine tofauti. Huyu contractor mwenye anaenda kufanya hiyo kazi, si ndio wewe wa Maua? Bas, mimi nitaongeza milioni ingine 30 ya kuanzisha KMTC yenu hapa, na huyu contractor aende afanye hiyo kazi kuanzia hiyo wiki ingine, wakati anasukuma hii, anasukuma hospitali na anasukuma KMTC. Tumekubaliana watu wa hapa Makuyu? Neguo, mnasema tuendelee namna hiyo? Ya nne, mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na hawa kina mama mboga, tukasema pia wao wafanye kazi mahali kuna heshima na mahali kuna usafi na mahali kuna maji na mahali kuna stima, si ni kweli? Na tumejenga soko mbalimbali Kenya. Saa hizi Tunajenga soko inafika karibu masoko 400. Hapa Murang'a tunajenga soko 16. Lakini hapa Maragua tuko na soko mahali tatu. Tuko na soko pale Sabasaba ambayo imeanza, si namna hiyo? Tuko na soko ingine mahali inaitwa Siombo, si ndio? Iko wapi hiyo Siombo? Iko hapa eh? Hiyo soko lazima ianze, lazima nijenge, si namna hiyo? Na kuna soko ingine tunajenga Maragua kwenyewe, hiyo soko pia nataka ianzishwe. Alafu mnataka tujenge soko ingine wapi? Ati wapi? Makuyu hapa? Makuyu hapa ama kwa barabara huko? Asalala. Hapa ndani muko na mahali ya soko? Bas, hata hiyo soko wewe Alice, sasa pangana na mimi tujengee hawa watu soko, si ndio? Otherwise mimi nataka niseme kwa watu wa Makuyu na watu wa Maragua, sisi wote ni timu moja, na nyinyi mliniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wetu, na hiyo mambo ya masomo nimeweka mtaratara mzuri. Ile CBC ilikuwa inatusumbua, mimi nimenyorosha na nikaajiri walimu 76,000 wapya, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Unajua mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, si ndio? Mtihani ile inafanywa mtihani, mtoto ya rais anafanya mtihani sawa sawa na mtoto wa mama mboga, si ndio? Hakuna mtihani tofauti, si ni ile ile? So education is what equalizes all of us, na ndio sababu nimeweka pesa nyingi kwa masomo, kwa sababu masomo ndio inainua kila mtu na mtoto wa kila mtu. Tunaelewana jameni? Mliniambia nipange kilimo, ile bei ya mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Ile mambo ya kahawa ilikuwa na matatizo mengi, nimefukuza cartels wote. Bei ya kahawa imetoka shilingi 60, sasa iko shilingi 110 kwa kilo, 120, 140 ikisonga mbele. Ile kazi yote ambayo mlisema nipange, hii ya stima ndio hiyo inaendelea, hii ya markets ndio hiyo inaendelea, affordable housing inaendelea. Ile kazi ingine yote lazima nisukume, na kwa sababu ya heshima ya kura zenu, mimi nataka niwahakikishie, si nyinyi ndio mlitupatia hii kazi? Si kura zenu ndio imenifanya rais? Si kura zenu ndio imefanya huyu Kang'ata kuwa gavana? Si kura zenu ndio imefanya Wambua akuwe mjumbe? Na kila mtu si mmempatia kazi? Na 2027 si iko mtihani? Si kila mtu atakuja hapa kufanya mtihani? Yule alipatiwa kujenga barabara si atakuja kusema? Yule wa kujenga nyumba si atakuja kusema? Si ile mnampatia mimi nitakuja kusema? Kwani mnafikiri nitakaa hivi ati ning'ethie niangushe mtihani? Ah, siwezi kuanguka mtihani. Neguo, tuko pamoja. Mnasema tutashirikiana pamoja, tutatembea pamoja. Mnasema tutembee pamoja. Ndio mimi nataka niwaeleze, mimi nitafanya kazi na viongozi wenu wote, huyu gavana akiweko ndani, huyu wabunge wetu wote wakiweko ndani, na huyu wa maua wenu wakiweko ndani. Mimi nawauliza watu hapa Makuyu, si ndio? Si huyu wa maua tufanye kazi na yeye ama mnasema aje? Mnasema nifanye kazi na wa maua, tufanye pamoja? Wale wanasema tuendelee na wa maua tufanye kazi pamoja. Sasa wa maua hawa wananchi wa Makuyu, wananchi wa Maragua, wadosi wako na wadosi wangu wamesema tufanye kazi ya wananchi. Mnasema tushirikiane na wa maua, tutembee pamoja, tuache mambo ya siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila, tuungane pamoja. Wapi haya sasa tufanye namna hiyo? Asante sana. Basi huyu wa maua mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya kufaidi wananchi wetu mbele, kwa sababu hiyo ndio faida wananchi watapata. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Makuyu, Mimi nawapenda sana, mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi mlitupatia tutafanya na bidii, na tutabadilisha Makuyu, na tutabadilisha Maragua, tutabadilisha hii Murang'a yenu, na tutabadilisha taifa letu la Kenya. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ pamoja kabisa. Haya, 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 wimbo imeanza hapo. Basi kwa sababu ya masaa, wacha niko na viongozi wengi hapa. Wacha wa kwanza kwa muda mfupi sana nimuulize naibu wa rais atusalimie dakika moja.
Maragua oye! Mmefurahia vile rais amefika hapa? Maneno ya soko, maneno ya KMTC, na vile vile rais amekuja hapa na rafiki yetu ambaye alikuwa amepotea kidogo, amepatikana, anaitwa Mheshimiwa Mary. Mnataka Wamaua wafanye kazi na William Ruto? Tuendelee namna hiyo, tukiwa timu moja. Wangapi wanasema tuwe timu moja kubwa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Kang'ata, gavana wetu, dakika moja.
Makoe, Makoa, Makoe, mũndũ ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Your Excellency, mambo mawili. La kwanza, county government ya Murang'a itapatiana land ya KMTC. Si tulipatia mheshimiwa wenyu wa Maua pale Zab Kaland? Si tulipatiana? Si amejenga primary? Hapa Makuyu tutampatia two lands, mchague ĩrĩa mũgũthondeka KMTC. Ĩtiguo wa mũico, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kĩ? Your Excellency, na kuomba kitu moja. Sisi kama county, hizi land ambazo tumepatiana za hii mahali inaitwa affordable housing ni za county. Kama tumepatiana za county, hata sisi tunakuomba kitu moja, upatie ruhusa county ziendelee kufanya kitu inaitwa bursary hapa Murang'a. Control budget ameandika barua akasema ya kwamba county ziwache kupatiana bursary. Sisi tuko na kitu inaitwa Nyota Yetu, tuko na ward bursary, tuko na bursary ya day school. Hiyo barua iliandikwa na control budget ilisimamisha counties Kenya yote kupatiana bursaries. Tafadhali, hawa watu wakikosa bursary ya county hawatasoma. Tuthome andũ aitũ. Wa mũico, Your Excellency, tuko na program inaitwa Smart City ambayo tulitengeneza pale Ciumbu. Ni ũhoro wa maĩ kana wa maheni? Wa kerĩ tũgĩthondeka harĩa Keno. Ya tatu, Your Excellency, hiyo program ukitusaidia tu extend tutengeneze mpaka Makuyu Town. Thank you, Your Excellency, na karibuni Murang'a.
Thank you very much. Hiyo maneno gavana amesema ya basari. Ngoja. Hiyo maneno amesema ya basari. Watoto, hakuna mtoto wa national government. Si wanafunzi wote ni watoto wetu? Kama pesa inatoka county ama inatoka national government iko tofauti. Sasa mimi namwambia governor, sisi tuko tayari na mimi nitawaunga mkono 100% ili counties waweze kutoa pesa kwa watoto wetu ya basari. Kwa hivyo vile controller wa budget alisema, mimi sikubaliani na yeye kwamba counties wasimamishe kupatiana pesa ya basari, na ndio sababu hiyo mimi nimeamurisha Wizara ya Elimu kwa mara moja wakutane na county governments. Wewe Bwana Kang'ata, mobilize governors, mketi chini na waziri wangu, mtengeneze agreement ndio counties wapatiane basari, national government wapatiane basari, watoto wetu wote wasome.
Hakuna haja ya ugomvi. Tumekubaliana jameni? Niko hapa na mama wetu anaitwa Mary Wamaua. Huyu mama anatosha ama hatoshi?
Haya, si hapa tuko na His Excellency William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote, si ndio hiyo? Masoko tuko nayo hiyo tatu, ni kweli, moja imeanza Sabasaba ya Siobo is already under procurement, na ile iko advertisement ya Maragwa, ni kweli Your Excellency. 3 ICT hubs nimemaliza Your Excellency, na gojea tu computers, na nilikuwa nimeandika barua ya kusema 3 ICT hubs nimemaliza. Your Excellency, kwa sababu naenda ile ambao was a thorn in the flesh ni hiyo maneno ya KMTC, na kwa sababu umesema na ulikuwa umeniambia ile hospitali ya Makuyu itakuwa expanded, ndio na sisi kama NGCDF tukachukua maneno ya KMTC. Kashida ni kidogo tu na tunatatua na Waziri Alice, waziri wa mashamba, kwa sababu opposite the gate is where we have the main administration blocks na classrooms. Hapa kwa dam hapo tu tunapeleka hostels. Upande ule mwingine wa nasale tunapeleka maneno ya mankuli. So Your Excellency, with immediate effect, hiyo shamba tunaifuata kwa sababu kuna grabbers wawili watatu hapo. And Your Excellency, and I'm speaking to our governor, we cannot allow grabbers wanyakue mali ya umma ndio tukose kujengea wananchi shule, na tumekuwa tukiweka pesa kwa wakati mrefu sana. Maneno ya physical planning, Your Excellency, has gone more than 3 years. Tulianza pamoja na ya Kagema, ya Kagema iliisha na hata umeenda na umecommission. Bado tukiwa tu hapo, Your Excellency. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasunguza maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa. Asante.
Sawa wewe Betty.
Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twambe tũcokerie mũnene witũ wa bũrũri ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũcerera. Wa kerĩ, njokerie mheshimiwa wanyu wa Maua ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ na kũmenya ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku na kĩrimũ nĩ kĩũru nĩkĩo kĩongaga nyine mũkuũ. Tũgũ njoku tũmĩthathae, tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha atũrehere KMTC ĩyo, tũnyitane na mũnene wa bũrũri nĩgetha tũreherwo gũkũ maĩ, tũnyitĩre mũnene wa bũrũri nĩgetha tũrutĩrwo wĩra, na twanyitĩrĩra mũnene wa bũrũri. Kama tunaunga rais mkono, serikali ni yake na Profesa Kithure Kindiki, tuwashikilie wote. Tuendelee kushikilia rais, tuletewe maendeleo hapa mashinani, na miaka ya Kasongo ni 10. Tunasema tunasonga na Kasongo, tunasema tunasonga na Kasongo. Tũgũkĩra tene tũgathure Ruto.
Asante sana.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Nĩ mũĩ Vero nĩ tiki. William Ruto nĩ tiki. Si amerudi kabla ya miaka 5 kuisha? Si mmeweka marking scheme kwa meza? Hii maendeleo ametupatia, mmeweka tick ama mmecancel? Hebu wekeni tick kila mtu. Tumefurahia maendeleo. Your Excellency, ulipewa miaka 5, kandarasi ya kikatiba ya miaka 5. Umefanya vizuri sana. Hujarudi Murang'a 2027, umerudi Murang'a 2025 kusukuma miradi ya maendeleo. Tunataka siasa ya uchochezi ama ya maendeleo? Tuunganishiwe sitima na maji. Tunasema Rais Ruto abarikiwe. Fanyeni mkono hivi tuseme abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Karibu tena Murang'a.
Niko na Wanjiru hapa, huyu Sabina Chege atusalimie.
Andũ a Makuyu mũrĩega? Asante sana. Nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno? Tugaga njamba ti kĩ? Nĩ mwakena nĩ Wamaua gũkorwo e thirikari-inĩ? Nĩ mwamwĩra rĩu mũrenda ikare kwa Munyoro kana kwa William Ruto? Ta muonie mũrenda ikaranie na William Ruto. Thank you. Mheshimiwa Maua nĩ arutaga wĩra. Nĩ mwerĩrwo ũhoro wa KMTC? Nĩ tũtierĩrwo nginya ũhoro wa nyũmba. Nĩ mwakena? Tugaga nĩmo maya, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte. Mimi wito wangu ni kwa viongozi wote wa Murang'a County. Leo tumezunguka, tumetoka Kangema, tumekuja Maragwa Ridge, tuko hapa. Munataka viongozi wote wa kaunti ya Murang'a washikilie William Samoei Ruto mkono. Ebu onyesheni kwa mikono viongozi wetu kutoka Gatanga kwenda mpaka kule Mathioya. Sisi wote tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Kana inyuĩ mũrenda siasa? Mũrenda siasa kana maendeleo? Tamonia itu guo turenda maendeleo andũ a Murang'a. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Hiyo maneno ya shamba ambayo imesemekana, mimi nataka nitangazie grabbers wahame Kenya, ama namna gani? Ama tutawaweka jela, ama ikizidi hapo kwa sababu hatuwezi kukosa wewe Mama Alice, wewe ndio waziri wangu wa mambo ya ardhi. Kama kuna brokers pale, amisha hawa mbio mbio, si ndio? Buga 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 mara moja watoke, si namna hiyo? Basi,
Wamegrab hapa, just hapa nje ya barabara. Kwa hivyo kutoka leo waanze kuhama, kwa sababu hapo ndio tunaongeza hiyo KMTC hostels. Nimwetikira wahame, ni watu kama 6, sawa sawa, na huko kwingine. Your Excellency, I just wanted to thank you very much for the support ambaye umepea wizara yangu. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega, tũthiĩ ũguo, ikinya nĩ rĩu, mwĩharĩirie, muko tayari kusukuma kazi na waziri hapa? Andũ a Makuyu nĩ mũkũndeithia haha? Vijana mko tayari kazi? Wamama mko tayari? Kwa hivyo tuendelee kujenga nyumba na soko. Wangapi wanasema rais aendelee, rais aendelee, rais aendelee?
kwa sababu mama wa Maua amesema ya kwamba ICT hubs 3 iko tayari. Mimi niko na mtu yangu ya mkono ya kuweka internet, kuweka kompyuta, kuongeza walimu. Huyu bwana Kabogo hapa.
Uga Ruto harambee! Asante mdosi kwa kunipatia hiyo kazi. Mimi nashukuru sana. Nimekaa nje mwaka 7 na saa hii mimi ni dosi. Mwetike mule ndakabute. Mohana atia mrenda butwo. Mimi nimeona nyinyi ni wajanja. Unajua wajanja wanaonekana, eh? Kanyau gaikaraga hakuhi na ndĩri.
Nĩguo konage ha kũnyuĩra iria ona rĩngĩitĩka ndĩri thĩiniĩ nĩgeraga mũrango-inĩ haha ndĩri-inĩ ĩno. Nĩ mũrenda tũikare handũ haha? Ta rĩu ũmũthĩ twatinda Murang'a na Nyandarũa, aheana bara, aheana maĩ, aheana kĩ, ciahinga bilioni 4 kuma rũcinĩ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ andũ aya. Ithe ndahota kũnyitwo nĩ kaũndũ atige ingĩ inya gũkũ inya ta muoniai na guoko. Rĩu niĩ ngũtigĩra hau, amba ũtige we, amba ũtige we, amba ũtige we, ngũtigĩra hau. No he njamba ĩngĩ ĩrenda kũmura ciothe, kũmura ciothe 10 10. Mwĩre nĩ ithuĩ tũrenda icio, mwĩrei na guoko. Come on. Asante.
Haya, niko hapa na leader wetu wa majority Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Andũ a Maragwa mũrĩega? Mũrĩega, thank you, thank you, thank you. Kĩrĩnyaga gĩgwakana mwaki. Thank you. Andũ a Maragwa mũrĩega? No mũikarĩtie. Niĩ nĩ mwangenia mũno to mũrĩ andũ a goro. Atĩ mwauga nginya maitũ wa Maua arute wĩra na William Ruto nĩgetha Maragwa ĩthiĩ na mbere, Murang'a ĩthiĩ na mbere. Nĩguo nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Bilioni 10 mwauga William Ruto arehe Maragwa na Murang'a, no ndakanengere mũndũrũme ũmwe atĩ amwenderie andũ a Maragwa. Inyuĩ no mũgũrwo, no mũgũrĩke na mbia. Mheshimiwa Rais, tumesema ukirudi tena rudi na mabilioni ya maendeleo ya watu ya Murang'a na Mlima Kenya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na wale wengine wengi hapa. Dakika moja MCA.
Muteti, mimi ndiye MCA hapa na niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kwamba hawa watu wako hapa hawana maji. Ningeomba Bwana Rais ukubali ndio waweze kupata maji, ndio waweze kufaidika sana na huu mradi. Yangu ni kukushukuru kwa sababu wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Asante sana. Niko na ma MCA zangu hapa. Huyo anaitwa Warispa, ni wa hapa Kemorori Wempa. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Honorable Sharin. Niko na MCA mwingine hapa anaitwa Robert Laban Choba. Mungu awabariki na watende mema.
No wĩra tu, no wĩra tu, no wĩra tu na William, no wĩra tu na William. Asante sana. Yangu ni kumshukuru rais wetu kwa sababu hii safari ilikuwa imewekwa siasa kidogo, lakini mwishowe watu wameanza kuokoka. Na nimshukuru Wamaua sana kwa sababu Wamaua ni mheshimiwa ambaye ana nguvu sana, na ukiona Wamaua akivuka, hata hao wengine rais, mimi naongeanga na wao, wapatie wakati kidogo tu, wote wanakuja. Thank you very much.
Haya, niko na Mwangi Kiunjuri, mpigeni makofi.
Asante. Thank you, thank you, thank you.
Hapa niko na mbunge wetu Bwana Kururia, mpigeni makofi. Naina kutoka Eldoret, mbunge maalum. Huyu kijana anaitwa Engineer, mpigeni makofi, ni mbunge wa kule Mgwen. Huyu anaitwa Karobio, mbunge wetu wa East Africa. Huyu anaitwa Wamombe kutoka kule Madera. Huyu mama anaitwa Salome, ni PS wangu wa mambo ya Correctional Services. Na huyu pia anaitwa Mwangi, ni PS wangu wa mambo ya sports. Sasa wewe Bwana Mwangi, si umesikia Murang'a hakuna stadium, si ndio? Na yeye ndio PS wangu wa kusimamia sports. Nilimpatia kazi hiyo juzi. Sasa wewe panga mambo, nitakusaidia namna mbia mbia kidogo, alafu tupange mambo ya stadium ya hapa. Watu wa Makuyu, mimi nawapenda sana.
Mimi najua mambo ya Muthanga Farm hii iko na matatizo kidogo. Tutanyorosha hiyo maneno. So watu wa Makuyu, mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha hapa Makuyu leo. Watu wa Maragua, asante sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Thank you very much.